Huwezi amini leo nimemuona kwa macho yangu aliyemuua baba yangu.
Naomba uje nyumbani.
Na hiki kikao chenu sikitaki. Na nakwambiaje? Lala hapa na utakula hapa. Puuzi.
Nini?
Alafu nimeshakwambia sitaki mazoea.
Na sitaweza kufanya msiba mbele yako endapo tu utakuwa umeondoka kwenye.
Kila nafsi itaonja mauti, ili siku ya mwisho tuweze kuungana na mpendo wetu Rebeka.
Shoga, shoga, shoga. Naomba tuchekwe nini? Wanaitaga nini?
Cheers.
Yes. Let's go girls. Haolewi, haolewi, mbona kaolewa? Alisema hampati, mbona kampata? Ah, mbona unaijua hiyo nyimbo?
Ha, nisijue.
Ah.
Kwanza shoga, hongera. Shoga yangu umedumu. Umedumu.
Haswa.
Yaani umedumu tena. Umeelewa eh?
Namshukuru Mungu mwenzangu. Lakini pia nawashukuru na nyinyi mashoga zangu kwa kunishauri. Maanake ingekuwa watu wengine hapo angekuwa shanitilia husda. Unajua tena marafiki. Lakini mlikuwa mnanishauri mpaka ndoa yangu kufikia hapa. Sio kitu kirahisi.
Kwa kweli unastahili pongezi, maana kuna watu waliolewa walikaa siku hizi.
Jamani, si yule Samia yule.
Sasa
Samia hivi alikaa siku ngapi? Maana
siku hizi kaka siku tatu na kaondoka.
haya.
Shogangu umedumu. Kwanza inabidi
Leo.
sijui tukupe zawadi gani.
Ya leo nina furaha. Unajua furaha? Yaani natamani kila ambaye alikuwa anasema haolewi, hadumu, afanye nini?
Sasa
Anione. Alafu niwabandikie pale Instagram.
Poa, Pete. Kama kawaida. Ah, ushafika. Sasa nipe kama dakika 5 hapo mimi namalizia kuvaa hapa dakika. Poa poa poa.
Slay Queen! Oh my God!
Sasa wewe.
Oh,
Mimi ndo naye kule kwenye msiba nikakuwakilisha, unajua nishachelewa sasa. Kwa sababu wewe uko na wenzio, jamii ni wale niweze kuwakilisha. Sawa, baadaye.
we, Mike. Hivi kwani ulikuwa uko serious?
Kuhusu
Au uko serious? Yaani sisi tumekaa hapa tumekusanyana wote ni kwa sababu ya kusherehekea kutimiza miezi yetu minne katika ndoa yetu. Sasa wewe tena eti unatoka unaenda msibani. Mike, unapenda kujitia shughuli wewe. Tena shughuli usizoalikwa. Na uhakika huo msiba hujaalikwa, hujaambiwa, hujafanya, wewe tu mwenyewe unajisikia.
wewe unajua tunachoongea hapa ni kitu serious. Nimekwambia hivi, msiba ni wa Rebeka ambaye ni mke wa kaka yangu amefiwa. Afu na si unaongea vitu gani hivi unavyoongea unajisikiliza mwenyewe.
Sasa msiba na kutimiza miezi minne kwenye ndoa yetu kipi bora? Kuna watu walisema mimi siolewi. Kuna watu walisema mimi utaniacha mapema. Kuna watu walisema talaka iko njiani na nifuata. Haya, ndugu yangu, leo tena saizi unataka kuniambia wewe Rebeka sikashakufa? Haya, tukienda kwa msibani atarudi? Wewe jilize hapo, maana unapenda kulia kama muhindi. Haipiti siku kuchuliana tu ndani. Leo ni siku ya furaha Mike. Tofautisha furaha na huzuni. Yaani wewe ni sawa sawa, unaambiwa chagua, uwe na furaha uwe na huzuni. Afu unaenda kwenye huzuni. Kaa hapa tu enjoy man.
Kwa serious.
Kwani sisi tumekuwa ni wale mapasta wale tunaonaga kwenye TV na Instagram wanaokoa watu.
No. Wewe sikia, tunaongelea msiba. Unaelewa? Tunachoongelea ni
Ndugu zangu, maana ukute tukaenda pale. Oe, Mike. Mike. Naomba urudi ukae hapa. Kae hapo. Mimi sitaki kabisa ugomvi na wewe. Naomba ukae hapa.
tunachoongelea ni kitu serious. Nakwambia mtu amefariki.
Kwani mimi natania?
Unaongea tena unaleta sijui mambo gani?
Mike, I'm very serious.
Are you serious? Nakwambia mtu amefariki. Tena mke wa kakaangu, sio mtu tu baki. Eh?
Stop it. Leo ni siku yangu ya furaha. Sihitaji unipanikie, Mike. Please come and sit. Inatosha. That's it.
Shame.
Kaa hapo tu enjoy mume wangu. Miezi minne it's not easy.
Shame. Sit down.
Mike,
Oh yeah.
Mike. Usiwaonyeshe marafiki zangu vidole. Unataka kwenda wapi? Kesho nayo ni siku. Tusipoenda leo, kesho tunaenda kutoa pole. Tena tunaenda tunabebea vitu, labda tunaweza tukanunua mchele, mafuta, tukawapa tuna kiela kidogo. Maisha yanaenda hivyo. Unataka kuyapelekaje maisha? Ujistress. Mtu kafa na sisi tufe. Eh? Nakupenda kwa sababu unanisikiliza.
Kiposti tu inatosha.
Haina haja. Yes, thank you. Yes baby. Just post. Eka kwenye mitandao ya kijamii. Tena eka huzuni hasa. Tena ukiwa na hisia zilizopitiliza. Na usisahau lakini waandikie pale. Na pia kwa sababu nimetimiza miezi minne kwenye ndoa yangu na ndio maana sijaweza kuparticipate. But next time nitakuja ukitokea msiba wa mtu mwingine kwa sababu nina uhakika kwa au unasemaje ndugu yangu?
Ndio.
Yes.
Tena msiba mwingine sio tu
Sio huu, anaweza kafa Daniel ukaenda, akafa baba yako.
Slay queen.
Yes.
No, usini.
Ameenda tu, umekufa, umekufa basi.
Arudi tena huyo. Yes.
Haurudi tena.
Maisha mengine yaendelee.
Acha tusherehekee maisha yetu.
Lazima maisha mengine yaendelee.
Yes. That's it.
Thamini upendo.
Unataka ufe wewe?
Jamani, miezi 4 si mchezo.
Kaa hapo shame.
That's it. Yes, baby.
Ndio mama.
Mbona mwanzo sijamuona mpaka sasa hivi?
Kiukweli hata sielewi kwa sababu mimi mwenyewe nilihisi ningemkuta huko.
Mimi nimeongea naye toka asubuhi, na tukakubaliana kabisa lazima afike hapa.
Mike ana matatizo.
Yaani msiba wa shemeji yake, mke wa kaka yake. Mpaka sasa hivi watu wote wameshajaa, yeye hayupo. Asubuhi tumekubaliana vizuri kwenye simu. Lakini baadaye tena watu walikuwa wengi hapa. Nampigia simu yake hapokei. Yaani hapokei simu yangu kabisa.
Apokee simu?
Hapokei simu yangu.
Mike.
Hatimaye baby umebaki. Nimefurahi sana. Yaani one of the thing nampendea mume wangu ananisikiliza to the extent.
Ni kwa sababu nakupenda tu.
Wewe au wewe naye mbona unalala kwenye shughuli za watu bibi wewe? Vipi? Vipi?
Tayari.
Usile mapema. Ndio nyinyi mnakutoka kwenye mitaro. Ipo siku atakutoka kwenye mtaro.
Atumuokoti kwa kweli tuwe.
Ipo macho.
Alafu sasa
Shemeji.
sikiliza, hivi mnajua kwamba baba alisema after 1 year, yani tukikaa like mwaka mzima tukiweza kukaa, yani sio tukiweza, si ndio we almost, yani ndio tunakaribia, yani tutafanyiwa bonge moja la sherehe.
We.
Sijui umenielewa?
Wayo.
Atakuwepo kila mtu mnayemtaka.
Yaani kwanza sikio
Nikisema kila mtu it means kwamba hata Wizkid nikitaka kumweka hapo aje kufanya appearance,
ndani. Ndani.
Wewe tena shoga
sijui kina Tiwa Savage yao, sijui hao akina nani nani hao,
Ndani.
ndani.
sisi ndo tuna control.
Sasa nikwambie, kama
Tena.
Peseno.
najiona siku hiyo waliokuwa wanafiki wanakuita wewe msungo, siku hiyo nakujua kama wewe sio msungo.
Kwanza msungo ni nini? Mbona sielewi? Msungo ndo maana
Si wanasema wewe hujafundwa.
yaani kwa mimi nipoteze muda wangu. Mimi wewe ananifunde mwenyewe nikimkalisha chini mwenyewe naweza kumfunda.
Unamfunda.
Ah. Chef.
Sio nijaribu kumpigia mimi.
Hebu mjaribu wewe, labda atapokea simu yako.
Yeah, no, baby, ndio ile ile.
Tunaongea na simu.
Ongelea hapa Mike.
Eh?
Wapi? Hapa.
Abdul yangu.
Umesahau mimi na ni mwili huu. Lako langu, langu lako baba. Kaa hapo mume wangu. Ongea na simu.
Now what can I do?
Wewe ni mbea na siku nitakuvalisha dera mbwa wewe.
Kapokea nani? Kapokea nani?
Ni huyo mwanamke wake yani.
Yaani mwanangu sijui atakalishwa nini na huyo mwanamke.
This is too much mama now sasa. Alichonijibu mwanamke nikikuelezea mama, na hakika italeta usumbufu mkubwa sana ndani ya familia.
Hii ni simu yako ya mwisho kupokea saizi. Hatuhitaji kudisturb na kitu chochote kile. Please. Ni siku yetu ya furaha, tu enjoy, that's it. Tuanze tena kupokea simu tunatoana kwenye mood, sio kitu gani? Sitaki, please. Hii ni simu yako ya mwisho. Hii simu sikupi.
Ningependa pia kumkaribisha mume wa marehemu, yamkini akawa na jambo la kuzungumza, na baada ya hapo tuendelee na taratibu zingine.
Yeah, simama, sema neno moja tu, fupi tu.
No, Daddy, I can't.
Be strong, my son.
Jitahidi, ongea kidogo tu. Jitahidi, come on, you're a man. Simama, sema kitu kidogo tu, kifupi tu. Please.
Ngoja subiri kwanza. Zaki, subiri, subiri. Mchungaji. Anaharibu akili yangu. Anaharibu akili yangu.
Daniel, Daniel, Daniel.
What?
Unaenda wapi?
Daddy, siwezi kuendelea kukaa na shuhudia upuuzi kama ule ukiendelea. I can't.
Daniel, tumekubaliana asubuhi tutahudhuria hii shughuli. Tumeongea vizuri mimi na wewe, tutahudhuria hii shughuli. Unafikiri sielewi unachofikiria? Unafikiri sielewi kinachopita kichwani kwako?
Baba, hivi kweli inaingiaje akilini kufanya msiba wa mtu ambaye hayupo? Hakuna mwili wa marehemu hapa baba.
Na itaingiaje hii akilini mwa watu, majirani, ndugu wote wamekusanyika hapa kwa msiba wa mke wako, wewe mme unaondoka?
Watanielewa kwa sababu wanajua kwa nini nafanya hivi. Hakuna mtu yote anaweza kukubali baba.
Hawawezi kukuelewa kwa sababu mzazi, baba mzazi wa binti amekuja kututaarifu kwamba binti yake amefariki au anataka kuhitimisha hitma.
Daddy, Daddy, why?
Ukipenda usipenda, hii ndio mila ya Kiafrika kwamba mtu asipopatikana muda mrefu kwa mazingira yaliyokuwa ya huyu binti, ni lazima itafikia mahala ambapo utafanya kuhitimisha.
Baba,
You have to do it.
baba, kwa nini unaniforce nikubali kitu ambacho hakiwezekani?
Sikuforce na kueleza ukweli uliopo, kwa sababu au sivyo utabaki na hayo mawazo mpaka utakuja kuzeeka na kufa.
Baba,
Unasema mke wangu yuko wapi, mke wangu yuko wapi?
Daddy please, Daddy please. Kama unajua ukweli, show me where is the dead body of Rebecca. Can you show me? Angekuwa, please Daddy, listen to me. Angekuwa Rebecca kapata ajali ya ndege, ningesema it's okay. Ningejua mwili umepotea. Ingekuwa ajali ya meli, ningesema it's okay. Daddy, where is Rebecca? Where is Rebecca?
Utakasirika, utapiga kelele, lakini nakwambia kutokana na kitu kilichotokea siku ile Rebecca, wewe mwenyewe unajua ajali aliyopata, hatujui yuko wapi, hayupo hospitalini, hayupo mochwari, hayupo wapi.
Baba, please, let me correct you.
Nakuomba, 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 nakuomba,
Let me correct you, Daddy. Rebecca hajapata ajali. Rebecca amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Until this time, even polisi hawajui Rebecca yuko wapi. How can you convince me?
nakuomba, no, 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 nakuomba, twende kule, tulia, kaa chini, hayo mawazo yako wewe nyamaza, and let's see how it's going.
Just let me leave, Daddy, please.
Nakuomba uniheshimu kwa hilo tu.
Daddy, can you please? Unaweza ukaniacha nikaondoka?
Hapana, please, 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 nakuomba, nakuomba Daniel, rudi kakae chini, tuliza huo munkari.
Because I'm not in the good mood.
Naelewa kabisa kilichomo ndani ya roho yako. Hata ningekuwa mimi lazima ningejisikia hivyo.
Daddy, hivi ni kweli mimi nihudhurie msiba wa mke wangu? Angekuwa ni mtu baki, it's okay. But my wife, my only wife, Daddy, how can I?
Hebu njoo nikusaidie shauri jambo kidogo, njoo. Tuzungumze.
Saki anaharibu akili yangu.
Tuongee kidogo nje.
Mama, mtoto wako ana matatizo gani? Si mtu mwenyewe anaamini anachokiamini mwanangu.
Eti huyu Daniel ana akili kweli? Yeye kama aamini kama hapa kuna msiba na huyo Rebeka amefariki, alikuwa anafanya nini hapo na manguo yake meusi?
Mambo mengine yache tu ya kupita.
You just force me.
Please.
Unanilazimisha kuvaa hisia zako, but it's very hard. It's very hard.
Sikiza Daniel. Nakuomba tafadhali. Tafadhali nakuomba urudi ndani. Utanielewa baadaye, please. Please.
Nakuheshimu sana baba,
Thank you. Thank you.
na nafanya hivi kwa ajili yako, lakini kubali na amini, mimi nitarudi, lakini siko pamoja na nyinyi, nitakuwepo tu.
Thank you. Thank you. Asante kwa kunisikiliza Daniel. Twende ndani.
Why didn't you let me leave, Dad?
No. No.
I'm not in.
Twende, twende, twende. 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 Please.
Karibu. Peti. Karibu.
Mike vipi? Mbona nimekaa muda wote nakusubiri ndugu yangu nje hapo. Mbona umekaa tu hapo za kubia?
Afu Peti.
Eh, nimekaa nje namsubiri kinoma muda mrefu. Ni muda sana nimempigia simu. Niko nje.
We Peti wewe. Leo ndoa yetu imetimiza miezi hii. Tuna shughuli ya kifamilia hapa. Hatoki mtu. Kama unataka na wewe mwenyewe, kaa hapo tu enjoy. Mambo ya kumpeleka msibani sijui unampeleka sijui wapi. Kama unataka kwenda nenda. So unamchukua mume wangu sasa umpeleke msibani. Tafadhali sana.
Lakini yeye ndio aliniomba mimi nimsindikize.
Kwa kila unachombo lazima ufanye wewe. Hivi jamani, shughuli yenyewe sio yenu. Eh? Alafu huo msiba yenyewe ni msiba hewa. Maiti haipo. Mnaenda kuzika jeneza tupu. Kwani unataka kujitia shughuli ndugu zangu kwa nini? We una ndoa, we hujui uchungu wa ndoa, hujui. Kama una ndoa na una mwanamke una experience, basi chagua hapa. Si hawa hapa wanawake oa.
Baby olewa.
Sasa ni nini? Shida nini? Tusitafute tukagombana Peti.
Jamani, mimi nawaachia.
Babe, kaa pale tule bata.
Kama mtu una mimi ni mshikaji wako miaka yote, nenda narudi. Badala ya kukaa hapa tukasherehekea pamoja, mimi naenda, nenda na usirudi hapa.
Alivyopendeza sana ametafuta na sare daddy.
Unajua siku hizi misiba ni fashion.
Naelewa babe.
Kuna this one of my friends alinihadisiaga kuna ndugu yao amekufa. Sasa alikuwa sijui aongee na watu vizuri, I don't know. So wakaamua kualika watu kwa ajili ya kulia.
Hiyo
Yaani wamelipwa. Unajua mtu ukilipwa, hapo unaambiwa ulie. Sasa oh my God!
yaani katafuta kwanza na sare alivyojipanga.
Sasa mimi nimeshangaa, nikiangalia huku black. Yule black.
Basi waliambizana.
Wameambiana saa ngapi? Awenda
Au naona na sare.
na iko ki crop top. Yule baba mkwe ule macho yake alivyomkaa juu juu. Mbele ya mke wake. Anaweza akakuangalia namna hii. Unajua anakuangaliaje?
Kakaa hapo ndo misa kwa jina la Baba na la Mwana.
Hapo baby amekaaje?
Haileti picha nzuri na wageni wote waliokaa hapo, yani unaonyesha picha ambazo sio nzuri. Ndio maana nikasema nikutoe nje kidogo angalau nikuombe ili jambo hebu tuachane nalo kwanza.
Yaani Zaki sio huyu nimfahamu mimi. Zaki sasa hivi umeshuka. Yaani vitu vya msingi kama hivi wewe ndo unaanza kuvipoza.
Hello. Kwani mmefika wapi? Wapi mlikofika?
Nisikize vizuri. Nisikize vizuri Zaki. Sawa?
Ulizeni kwa mheshimiwa Deo.
Haiwezekani mimi nikae nivumilie upuuzi ambao anaufanya huyu mtoto.
Sawa. Sawa, asante, karibu.
Asante, karibu. Karibu sana. Unanielewa vizuri? Mimi hebu Zaki tuelewane. Unajua wakati mwingine haya mambo ukiyahifadhi hifadhi yanakuumiza tu.
Ngoja kidogo basi. Bosi, ngoja subiri basi kidogo.
Hebu nikuulize.
Yesu, unaniamini kijana wako? Yaani nimekutoa hapa uje nikuombe chonde chonde, niko chini ya miguu yako. Yaani nafanya hivi kwa nia njema. Ndani pale picha haionekani picha nzuri. Yaani leo ukaleta vurugu hapo kwenye msiba. Kuna marafiki zako wamehudhuria kwenye msiba huu kwa heshima kabisa, wapo hapo.
Zaki, unanisikitisha sana, unanisikitisha sana. Hivi kati ya mimi na huyu kijana huyu mpuuzi huyu, ni nani ambaye ana uchungu zaidi na huu msiba?
Najua ni wewe sana tena, yani
Sasa kama ni mimi, kwa nini nitaki kuheshimu? Kwa nini nitaki kuniheshimu mimi kama baba yake? Mimi ni baba yake. Sawa? Ameoa binti yangu, ni baba yake mimi. Kwa nini ana heshima?
lakini
Anasimama anataka kunizalilisha.
sio swala kwenda kumpiga sasa, sio muda wake. Yaani hilo jambo kama linafanyika, lakini sio muda huu. Yaani tuache kwanza msiba upite, alafu tutenge muda. Kama kuna mambo ya kuyazungumza tuzungumze hapo.
Kwanza sijui alioa vipi binti yangu mimi. Sijui alioa vipi. Yaani bahati mbaya tu nimekuja hapa mimi toka zangu huko, nafika hapa nakuta harusi tayari imeshamalizika, ndio ishafungwa. Lakini vinginevyo huyu asingemuoa binti yangu. Na nakueleza sasa.
Basi nakuomba
Nakueleza sasa. Na mtimu wa humu ndani na nyumba hii nauza.